Katika maonesho haya muhimu kutakuwepo taasisi zenye uhusiano na maendeleo ya sekta ya kilimo, ufugaji na uvuvi, ikiwemo mamlaka za serikali za mitaa, tawala za mikoa, yaani halmashauri za wilaya, miji na manispaa, taasisi chini ya Wizara Mama ya Mifugo, Uvuvi na ile ya Kilimo, mashirika ya sekta za kibenki na fedha, mashirika mengine ya umma yanahudumia wafugaji, wakulima na wavuvi, mashirika ya sekta binafsi yanayohusika na pembejeo za kilimo, mifugo na uvuvi, taasisi za majeshi kwa maana ya magereza, polisi na JKT, wajasiriamali mbalimbali. Tunawataka wakulima, wavuvi na wafugaji kutembelea mabanda mbalimbali yaliyopo katika maonesho haya ili waweze kujifunza njia na teknolojia mbalimbali bora na endelevu za uzalishaji wa mazao ya kilimo, mifugo na uvuvi ili kuongeza wingi na thamani ya mazao ya kilimo, mifugo na uvuvi. Maonesho haya ni fursa kwa wakulima na wadau wengine kujifunza kwa kuona mambo yafuatayo: teknolojia sahihi na rahisi za kilimo, mifugo na uvuvi, kubadilishana uzoefu na utaalamu katika nyanja za uzalishaji, kupata mbinu bora za kuongeza thamani ya mazao yetu na hivyo kujiongezea kipato kutokana na mauzo ya mazao yaliyosindikwa, kupata fursa ya masoko ya bidhaa za kilimo, mifugo, uvuvi. Katika maonesho haya kutakuwepo na nyanja mbalimbali zinazohusiana na kilimo, ufugaji na uvuvi kama vile uzalishaji na usambazaji wa mbolea bora, usindikaji na uboreshaji wa mnyororo wa thamani wa mazao ya kilimo, mifugo na uvuvi, uchunguzi na udhibiti wa magonjwa mimea na mifugo, hifadhi za mazingira, teknolojia za vipando, huduma za fedha ikiwemo mikopo kwa wafugaji, wakulima na wavuvi, mafunzo, utafiti na ugani katika kilimo, mifugo na uvuvi. Kauli mbiu ya sherehe za wakulima mwaka huu 2020 kimsingi ni maendeleo ya kilimo, mifugo na uvuvi, chagua viongozi walio bora. Kauli mbiu hii imelenga katika kuhamasisha na kuhimiza wadau wote wa sekta ya kilimo, mifugo na uvuvi kushiriki kikamilifu katika uchaguzi mkuu wa rais wa bunge utakaofanyika tarehe 28 Oktoba 2020. Lakini niseme tu kwamba matarajio yetu ni makubwa sana, kwa sababu mwaka kesho na tayari tumeshaanza negotiation na wizara, na hili nafikiri wanatabora waanze kulitengenezea mazingira na kujituni kisaikolojia. Tunataka mwaka kesho maonesho ya kitaifa yafanyike katika mkoa wa Tabora, na matumaini ni makubwa sana kwa sababu negotiations zinaendelea na matumaini yapo kwamba mwaka kesho tutafanya maonyesho ya kitaifa mkoa wa Tabora. Na sasa hivi tumejikita kupanua miundombinu. Ukienda pale sasa hivi tunatengeneza barabara za kudumu na zinawekewa moram za kisasa ili ziweze kupitika, lakini tunatengeneza uzio wa ukuta ambao ni mzuri wa kisasa kabisa, na tumeelekeza halmashauri zote za mkoa wa Kigoma ziwe na mabanda ya kudumu kama vile ambavyo halmashauri zote za mkoa wa Tabora zina mabanda ya kudumu. Kwa hiyo matumaini ni makubwa sana. Tunataka Nane Nane ya mkoa wetu wa Tabora iwe na taswira ya kitaifa na kimataifa. Tuna expectation kubwa sana hiyo ya mwaka kesho ya kitaifa. Tutaalika hata baadhi ya wadau kutoka East African Community ili kuboresha mahusiano kati ya nchi yetu na nchi zingine ndani ya Jumuiya ya Afrika Mashariki ikiwemo Rwanda, Burundi, Kenya na nchi zingine zilizomo kwenye Jumuiya ya Afrika Mashariki. Kwa hiyo tuna malengo makubwa, tuna mikakati mikubwa, tunaomba wadau mtuunge mkono.